Kikao hicho kilikamilika Mwitiriri mwendo wa saa 6 hivi unusu, na tuliweza kuungana na viongozi hawa wawili ambapo masuala mengi zaidi kuhusiana na uhusiano wa kidiplomasia na kibiashara yaliweza kuzungumziwa na viongozi hawa wawili, mojawapo ikiwa ni ile miradi ya mabwawa matatu makuu ambayo iliweza kusimamishwa katika usimamizi wa Rais Uhuru Kenyatta. Kumbuka swala la mabwawa ya Arror na Kimwarer ndiyo ambayo yalikuwa mahakamani, ikiwemo kwamba aliyekuwa waziri wa fedha wakati huo Henry Kosgei aliwahi kushtakiwa kuhusiana na swala la ufisadi kuhusiana na miradi hiyo miwili. Kwa sasa serikali za Italia na Kenya zimesema kwamba masuala yote ambayo yalikuwa mahakamani yameweza kuangaziwa kwa kina. Kesi ambazo ziliwasilishwa zitatupiliwa mbali na miradi hiyo mitatu ikiwemo ile ya bwawa la Itare itaweza kuendelea. Rais William Ruto akisisitiza kwamba kutakuwa na mikataba mingine zaidi na mikutano ambayo Kenya itafanya na taifa la Italia, ikiwemo swala zima la jinsi Kenya inaweza kutumia na kuchumia swala la soko la Ulaya ambapo Italia ni mwanachama wa Umoja wa Italia. Vile vile Rais Mattarella amezungumzia swala la Kenya kujihusisha na masuala ya kijeshi na kudumisha amani katika maeneo tofauti hapa katika upembe wa Afrika, hususan swala la kudumisha amani nchini Somalia na vile vile juhudi za kutafuta usalama katika eneo la Tigray ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni mojawapo wa viongozi wawili ambao wanasimamiwa na Umoja wa Afrika ambao wanaongoza mazungumzo pale. Vile vile wamezungumzia swala la kuisaidia Kenya na kwa jumla EAC katika juhudi zake za kutafuta amani katika eneo la mashariki mwa DRC. Tukirejea hapa nchini, rais amesema kwamba wametia saini mikataba miwili ya makubaliano na vile vile Italia itaweza kuipa Kenya euro milioni 100 katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya afya, vile vile katika sekta nyingine ya elimu na vile vile kuangazia swala la kuongeza uwekezaji nchini. Hebu tumsikize Rais William Ruto alisema nini hapo awali hasa kuhusiana na mikataba hiyo miwili ambayo wametia saini asubuhi ya leo.
We have signed an MOU through which our two countries shall cooperate in the fields of health towards the realization of universal health coverage and improved pharmaceutical production. We have also signed an MOU on bilateral consultations that will be established and set guidelines for the conduct of political consultations at the respective ministries of foreign affairs. We've also committed in good faith to re-establish cooperation on the construction of Arror, Kimwarer and Itare dams and other water and sanitation projects which are critical to our agenda on food security, delivery of water, and climate action. I am very proud to announce that the three dams which were subject to court cases and court matters, we have now agreed on a framework to settle all the outstanding court cases and court matters, and have agreed that the facilities that had been provided for the construction of these dams will be renegotiated so that we can provide for the delivery of the dams and the implementation of the projects. The government of Italy has also committed to advance 100 million euros in grants and soft loans covering projects in agriculture, development of MSMEs, housing and urban settlement, health, the digital superhighway, and the creative economy. This will be done through the Kenya-Italy multi-annual 5-year cooperation strategy on sustainable development.
So hayo ndiyo yaliyozungumzwa katika mkutano huu ambao ulishuhudiwa na upande mmoja ujumbe wa Kenya na mwingine ujumbe wa Italia ukiongozwa na naibu rais na vile vile waziri mkuu pia walikuwa hapa na mawaziri husika katika sekta mbalimbali ambayo yametiwa mikataba.
Saini na viongozi hawa wawili ule mradi wa Arror, Kimwarer na Itare, Rais William Ruto anasisitiza utaanza kuendelea katika miezi michache ijayo, huku akihakikisha kwamba maswala ya kisheria ambayo yalikuwa kama kizingiti ama yaliyodhibiti kuendelea kwa ujenzi wa miradi hiyo itaweza kutupiliwa mbali kabla ya sekta hiyo kuimarika tena. Tutakuletea mengi zaidi kutoka hapa Ikulu ya Rais katika taarifa zetu za saa 1 na za saa 3 usiku. Frederick, na kurejesha kwako studioni.